Hakuna aliyejua atafika saa ya leo hii.
There is no one who knew will come to this time.
Tuliamini kufika,
We believed that we'll reach here.
tukalala tukiwa na matumaini na imani ya kwamba kesho ni Alhamisi,
We slept having the hope and faith that tomorrow is Thursday.
ni siku ya maombi, na saa 11:30 ni ibada.
It's a day for prayers. At 5:30 we have a service.
Tukawa na imani ya kuja.
We have the faith of coming.
Mungu ametimiza imani yetu.
And God has fulfilled our faith.
Maana kinachofanya kazi ni imani.
Because what works is faith.
Tuliamini kufika
We believed we'll reach here.
na Mungu ametimiza imani ya kila mmoja.
And God has fulfilled the faith of everyone.
Yule mwenye hakuwa na imani ya kufika,
Him who did not have the faith of getting here,
maana alilala akiwa na mipango kwenda kule
because he slept having plans of going here and there.
na kule, nikienda yaonekana nitachelewa tu.
And maybe when I go there, so tomorrow service, it appears I will not be able to go.
Hiyo ibada ya kesho hiyo yaonekana sitaweza, maana kule nitakakoenda kule na masaa hayo, naona sitafaulu.
Because wherever I will go, at that time, I feel I will not be able to.
Hata pengine amerudi mapema,
Maybe he has come back early, but he is made to feel tired.
lakini amepewa kuchoka, maana tangu jana hakuamini kufika leo,
Because from yesterday, he did not believe he will come here.
ndio maana ametiwa kuchoka.
That's why he has been made to feel tired.
Umechoka sana, utaenda wiki ijayo.
Or you are very much tired, you will go next week.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio muone hapa, lakini wewe uko na mimi niko, maana uliamini kuja.
That's why you do not see him here. But you are here and I am here because you believed you'll come.
Ndio kitu kinaitwa imani.
So something called faith.
Kama Paulo anavyosema, pasipo imani huwezi kupendeza Mungu.
Paul says, without faith you cannot please God.
Amwendea Mungu lazima waamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
He who goes to God must believe that he is and that he rewards all that seek him.
Basi hivyo hivyo hata yale mengine ambayo hayajafanyika kwako,
So likewise, even those things that have not yet happened to you,
unapojaliwa kuamini
when you are enabled to believe
kwamba Bwana atanipa lile
that God will give me this,
na shida ile iko, lakini Bwana na mlango atanipa kupita,
and this problem is there, but God will make a way out because he knows and he sees.
maana anajua, anaona dhiki ile, anaona,
He sees that tribulation.
ataniokoa tu.
He will save me surely.